Vigelegele kwa Yesu. Hai. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Unaweza kuketi kidogo. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote mliojitahidi toka mwanzo mpaka sasa mnahudhuria revival ama uvuvio huu. Na kwa sababu tumeipatia neno uvuvio ama title ya uvuvio, ninaamini kwamba kuna watu hapa ambao watavuviwa. Naomba ukafanye maamuzi kwa moyo wako ya kwamba wewe ni mmoja wale ambao ni lazima watabeba huo uvuvio. Jirani yao alikuja ama hakuja, lakini wewe ulipresent moyo wako hapa na nyumba yako. So naamini ya kwamba wewe ni mmoja wale watakaobeba moto huu katika maisha yako na katika nyumba yako. Mungu akutane na haja ya mioyo yenu ile ambayo hata hamjaomba. Kuna mtu aliye hapa na ana matamanio ya ndani sana kuhusiana na maisha yake na mambo yanayohusika na Mungu, na kuombea kwamba kile Mungu amenyima watu basi aachilie kwako jioni ya leo. Haleluya. Sifa na utukufu zirudi kwake yeye aliyetupa nafasi na fursa ya kuishi leo na nafasi ya kuwa miongoni mwa watu walio hai. Imempendeza ya kwamba wewe na wewe ukapate nafasi na fursa leo ya kuingia katika nyumba yake ili umpe sifa pamoja na wengine. Basi utukufu umrudie yeye. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ametoka hapa, amehudumu hapa, amehudumu neno la unabii na maombi pamoja na uimbaji wa sifa zake Mungu. Anaamini ya kwamba siku ya kesho kutakuwa ni siku ya baraka kwa wote ambao watakaopata nafasi na fursa ya kuingia hapa siku hiyo, sababu nabii wa Mungu atakuwa hapa kesho pia na atakuwa na sisi katika ibada yetu ya mchana. Mungu akubariki sana wewe ambaye utakaribisha mtu na utakuja na mtu mwingine ili Mungu aweze kuhudumia. Uelewe kwamba Mungu anapogusa mtu, kwa sababu wewe ndio ulikuwa channel na wewe pia faida yako iko hapo ndani. Kwa hiyo ni vizuri kutokuwa wachoyo katika masuala ya Mungu. Karibishaneni. Hata najua ya kwamba kumekuwa na busy week, wiki ambayo imejaa shughuli nyingi, lakini jitieni nguvu na tuweze kwenda. Safari hii haina mambo ya kulegea. Yaani usiku na mchana watu wajitahidi kufanya bidii. Amen. Sababu wale mliokuwa hapa, naamini ya kwamba Akani aliondolewa kwako jana. Naamini ya kwamba Akani ataondolewa kama wale ambao wamekuja leo, Akani ataondolewa. Lakini wale mliokuwa jana, Akani ameshaondolewa. Na Kora ameshakatishwa maishani mwako. Na anga ambalo limezuia wewe kupenya la Uzia liliondolewa tena. Somebody shout hallelujah. Ninaamini hivyo kwa sababu hii ni vizuizi ambavyo vinazuia watoto wa Mungu kwenda mbele. Kabla ya breakthrough ya mikutano yoyote na ibada zozote ambazo watu wa Mungu wana flow ndani, kuna kuanga na vizuizi. Lakini tumejitia nguvu na tunaamini Mungu ya kwamba kwa maisha yetu ya wokovu tutapenya, tutaenda mbele, tutawekewa mipaka, lakini tutabomoa tukienda, kwa sababu tuko naye aliyeshinda mauti, aliyeshinda kifo, aliyeshinda nguvu za kaburi na kafufuka siku ya tatu. Tukimwamini huyo, na sisi imani yetu iko mahali pasawa. Imani yetu iko mahali pasawa, kwa sababu ushindi ni wetu. Haijalishi yale ambayo tunapita. Wengi tunapita milima na mabonde mengi, lakini niliwaambia siku ile ya kwamba hayo yote ni matayarisho. Unatayarishwa ili upate kuwa na ushuhuda, angalau uwe na kitu cha kusema. Kama ukionyesha utukufu wako bila historia mahali umetoka, watu watakushangaa, ilipitaje ukafika mahali hapa? Lakini mpaka uwe na historia, uwe na mahali ambapo ulipita mahali ukavumilia, ndio unaweza kuambia watu vumilieni. Kuna Kuna mahali ambapo ulilala njaa na ukalishwa na Mungu. Naweza kuambia watu basi vumilieni mtakula. Kuna mahali uligonjeka Mungu akakuponya, basi unaweza kuwa na ujasiri wa kuambia mtu simama na wewe utapona, kwa sababu aliyeniponya yeye ni mwaminifu, hata wewe atakuponya. Lazima tuwe na ushuhuda. Maandiko nasema nayo nguvu ya Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, nanyi mtafanyika maushuhuda, watu wanaotoa ushuhuda katika Samaria na Yerusalemu na nchi zingine. Mtatoa ushuhuda kwa sababu wewe mwenyewe umekwisha kuwa ushuhuda. Mshuhuda si mtu tu ambaye ameona mambo na kusikia, lakini mshuhuda ni mtu ambaye pia amepitia yale mambo ambayo anayazungumza. Mengi ambayo tunawahubiria hapa ni mambo ambayo tumepitia, ni mambo ambayo tunatembea ndani kila siku. Tukiwaambia vumilia, ni lazima uelewe kuna safari ya Mungu, kuna kuvumilia. Katika njia ya Mungu kuna kuvumilia, lakini kuvumilia haimaanishi ya kwamba utashindwa. Kuvumiliwa ni njia ya kuandaliwa ili uweze kupata kitu ambacho unaweza kueleza watu wengine ya kwamba nilipovumilia Mungu alikuwa mwaminifu kwa neno lake, na nikaona haya, nikawa na haya, na ndiyo maana leo ninasimama. Mtu mmoja aseme ndio, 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 napokea hayo, pokea hayo. Roho ya uvumilivu iwe sehemu yako. Haleluya. Mtu anapokuambia nimevumilia, kuna mahali amepita. Unaona watu wengine wanasema mimi nimevumilia sana na hakuna kitu unapitia. Nimevumilia sana, mtu anakaa hakuna kitu anapitia, anasema amevumilia. Kuvumilia mpaka uwe unapigana kitu fulani. Amen. Kuna mateso ambayo unapita, kuna kilio ambacho umetoa lakini hakijajibiwa. Lakini maandiko inasema it came to pass, ilikuja ikatimia ya kwamba Farao alikuja akakufa. And when Pharaoh died, maandiko yanasema kilio cha wana wa Israeli kikasikika mbele zake Mungu. Akatazama mateso yao baada ya Farao kuondolewa kwao. Na hii ndio ujumbe ambao Mungu amenipatia katika hii revival tangu jana nije hapa kuja kuambia kwamba Farao ambaye amezuia hata maombi yako haifiki, huyo Farao siku zake zimehesabiwa. Farao siku zako zimehesabiwa. Sijui Farao wako anaweza kuwa katika sehemu gani au which form Farao wako ameshika, lakini it came to pass. Thank God ya kwamba ilikuja ikatokea. Sasa haitakuwa hivyo milele. Mwangalie mtu mwambie hautapitia milele. Kuna siku ambayo imeandikwa, siku masaa 40 itafika ya Farao kuondolewa. Farao anayekuzuia kwenda kuabudu Mungu kwa moyo wote. Yaani wewe unaweza kuwa una hela na una uwezo fulani, lakini kazi ya Mungu hapa huwezi kuifanya. Una michezo mingi na uongo mwingi na ujanja mwingi. Huyo ni Farao amekukalia. Maana maandiko yanasema Bwana akawaambia waende wamwabudu Farao. Akaenda Musa akaenda kwa akawaambia Farao, wacha watu wangu waende wanitumikie. Achilia watu wangu huru waje wanitumikie, na utatuacha. Farao akamwambia, lakini mtaenda, lakini bakisheni mali zenu na vitu fulani, mali yenu na utajiri wenu ibaki, ila ninyi peke yenu nendeni mkamwabudu Mungu na hata watoto wabaki. Musa akamwambia, tutahitaji turuhusu tuende na kila kitu, maana hatujui tukienda kwa madhabahu Mungu ataitisha sadaka ya namna gani. Sadaka huwa hazihesabiwi kwamba Mungu nikienda ataitisha sadaka hii. Ukienda kwa madhabahu huwezi jua ataitisha sadaka ya aina gani. So inakupasa kwenda kwa madhabahu na kila kitu. Neno kila kitu maana yake ni moyo wako wote ndio kila kitu. Maana moyo wako wote ukiwa hapa, kila kitu kiko hapa. Tunaelewana? Lakini Farao akajaribu kuzuia. Sasa wana wa Israeli hawakuweza kuabudu Mungu kwa uwezo wao wote. Walitatizika na kilio chao, lamentation, prayers, Supplication, lakini there is a day. Mwangalie mtu mwambie kuna siku Farao akaondolewa kwao, anga ikawa wazi, malango ikafunguka. Maandiko yanasema Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli, akasikia kilio chao na manunguniko yao. Maandiko yanasema Mungu akawatazama na kuombea Mungu jioni ya leo katika hali ambayo uko ndani, Mungu akutazame. Mimi naweza kuwa hapa nikiona umekuja hapa, nasema umekuja kuomba, umekuja kuabudu, unapenda Mungu, lakini sioni mambo ambayo yako kwa moyo wako. Hayo mambo Mungu anayaona, na Mungu wa mbinguni anayaona, ayatazame jioni ya leo, aone kile ambacho unapitia na angalie vile atakavyokusaidia. Mungu anapotazama mambo ambayo unapitia, yale yanafanya utoe machozi usiku wote. Pilo yako imeloa machozi, hakuna mtu anajua. Mungu akiyatazama na akasikia, kuna vitu viwili vinafanyika. Jambo la kwanza, anakumbuka agano. Sasa muulize jirani, je, una agano ama unatembea katika magano? Maandiko yanasema aliposikia kilio cha wana wa Israeli akawaangalia, akakumbuka agano alilolifanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu akatazama machozi yao, na Bwana akamwambia, sasa masaa imefika ya kushuka na kuokoa watoto wangu. Masaa ikafika, Mungu akamtokea Musa akamwambia, nimesikia kilio cha watoto wangu na nimeona machozi yao, nimekuita ili uende wasaidie. Na hiyo ndio jambo ambalo watu wengi hawaelewi, ya kwamba Mungu alinituma hapa Bumala kwa sababu kuna machozi ya watu ambayo yalilia hapa mpaka Mungu akaona ni nani ambaye anaweza kuwa na neema ya kutuma Bumala na kuweza kuokoa hii vizazi. Akaangalia Mombasa na akaona huyu Taya anaweza kuwa na hiyo neema, wacha nimpatie na nimchochee moyo, alipe gharama na aende pale, ili nisababishe nyumba fulani iweze kupona, ndoa fulani iweze kupona, biashara ya mtu iweze kuponya, watoto wa mtu waweze kuinuliwa. Watu wengi hawaelewi hilo, lakini mwanadamu ni yule jana, leo, hata milele. Yesu habadiliki. Amenituma hapa kwa kusudi. Kuna mama ataokolewa, kuna mzee atafunguliwa, kuna kijana atafunguliwa. Kama ni yako pokea, kama ni yako pokea. Yawezekana iwe ni yako, receive it. Akamuita Musa, nimesikia kilio. Akisikia kilio huwa anatuma mtu. Amen. Amos 3:3 3:7, Amos 3:7. Bwana Mungu afanyi jambo lolote duniani asipowatumia watumishi wake manabii. Hafanyi lolote mpaka atumie mwanadamu. Ili akutoe ndani atatumia mtu. Nashukuru Mungu, hapa Bumala hii haikosi watu wachache ambao wanaona huduma ya Tayo ni ya baraka kwangu. Hakukosi, kwa sababu kila sehemu kuna kitu inaitwa remnant, kuna mabaki ambayo yanabaki na kusema hata kama, lakini mimi upande wangu mimi naona faida, mimi naona kufanikiwa na mimi naona kusimama. Kuna mtu anaweza kuwa kwa umati wa watu 100, labda watu wawili, na watu wawili wakipona kati ya watu 100 ni kazi tosha mbele zake Mungu. Hiyo ni kazi kubwa sana mbele zake Mungu, watu wawili tu. Anamwambia Musa, nimesikia kilio, sasa nenda ukafanya nini? Ukaambia Farao, achilia watu wangu waende. Mungu atusaidie, sababu kila wakati kuna vizuizi ambavyo vinazuia watu wa Mungu kutokea. Wengine tumemaliza hapa crusade, nimeona tangu tuanze ku revive hapa sijaona watu wakikanyaga hapa. Sijaona watu wale wanakuwa viongozi hapa mbele mbele, wengi sioni wakija. Sasa nimesikia wengine wamegonjeka, Wamepata hiyo madhara. Ni vita hiyo. Hiyo ni vita. Tutawaombea tu. Watakuwa sawa. Wengine wamefiwa. Pigia mtu akwambia, nilikimbia mahali fulani, pole. Na ndio maana niliwaambia kujeni hapa nifungue maombi. Wengi ambao wamepata hayo madhara ya kufiwa, kuwa na magonjwa nini, hawakuingia katika opening yangu ya prayer. Hawakuingia. Waliendelea kufunga kivyao. Mwangalie mtu mwambie, ukiwa na kuhani kuna mambo ambayo Mungu atayafanya kwako kwa sababu uko na kuhani. Ukiwa hauna kuhani inaeleweka. Lakini kama una kuhani, kwa mfano mtu aliye na babake, alafu Mungu anakutuma nenda kasikize babako, unasema hata hiyo kitu mimi najua, hakuna haja ya kusikiza baba. Hiyo neema inayotoka kwa baba itakuja. Hautakuwa umekuwa spiritual covered. Hallelujah. Sasa hii inasababisha watu wengi watumbukize katika mitego ya adui. Lakini wale wapendwa ambao wamepata madhara, wengine wamefiwa na watu wao wa karibu. Si unakuta kwa crusade wamekuwa, lakini hapa sasa hawakuwa kwa sababu ya hiyo. Wengine wamepata kugonjeka. Mioyo yenu mnapoenda mbele za Mungu, wakumbukeni. Wawekeni mbele zake Bwana kwa prayer. Maombi yako itamfanya asimame. Who knows, pengine Mungu atamsaidia hata kesho apate neema ya kutokea kwa ibada. Amen. Ya, ni vita viliwapiga. Na mashambulio hayo si mengine, ni kwa sababu ya kujitolea kwa hii kazi tu. Na msijute ati nikijitolea nitapata mashambulio. Hiyo ndio sawa na hiyo ndio njia. Farao aliwatesa kwa sababu walikuwa wamemwambia kwamba wanataka kuokolewa. Siku ile ambayo Musa alitaja kwamba wamepata bwana wao wanataka kwenda kumsafu, hapo ndipo mateso iliongezeka. Lakini Mungu alikuwa available. Alituma Musa. Mwangalie mtu mwambie, Musa wako ametumwa. Ya, Musa ametumwa kuja kutoa katika nyumba ya utumwa. Ametumwa kuja kutoa katika uzito ambao unafanya unakuvujilia usiku na mchana. Ilifika masaa Farao akafa. Katika maombi yako Farao wako atakufa tu. Kwa shida zako ambaye anazuia, Farao ataondoka. Na atakapoondoka ndipo anga lako litafunguliwa. Mtu mmoja aseme ndio, ndio, ndio. Unaelewa? Hiyo ndio njia. Watu wengine ni engagement ya adui, anakuangalia anaona una mpango na Mungu, amekutuma uende mbele. Unapotembea anakuunganisha na mtu mwingine ambaye shetani atatumia kukuzuia. Naye pia itafika masaa utafanya maamuzi na kusema kama ni marafiki wanazuia nisiende, basi nimekataa, nitaenda. Manake kuna wengine marafiki zenu ndio wanawafanya msiende. Ya, rafiki anafanya uwezi tolea Mungu, mwenzake anafanya uwezi ingia revival. Kuna kikundi fulani kwa hii kanisa, kama mtu fulani haji, unaona hiyo grupu yote hawajakuja. Unashangaa huwa wanapigiana simu, ni kama mimi siendi leo, huyu pia anasema mimi pia sitaenda, huyu pia anasema mimi sitaenda. Kuna kuwa na shida gani? Nyinyi mnafikiria mtu mkubwa kama mimi nitakuja hapa hapa kukaa hapa kama mko tayari kuhubiriwa hapa? Mnafikiria mimi nitakuja kukaa hapa kama ni kufanya mizaha? Tuko pamoja, alafu ikifika hata nikitana mikutano mbano, they don't come. Nafikiria na hiyo michezo hiyo mizaha hiyo. Yaani huko Mombasa hakuna watu. Voi hakuna watu. Mtito Andei hakuna watu. Nairobi hakuna watu. Nakuru hakuna watu. Mpaka Kericho, Kisumu, kuja mpaka hapa Siaya, hii sehemu za Eldoret, Bungoma, mpaka nifika hapa ndio nikae hapa na watu ambao hawataki kusikia. Nikikuita uitike na uje ili twende ile safari. Umeniambia Tayo, nimejiunga na wewe twende. Nakwambia basi kesho twende. Kesho sitakuja, basi hujajiunga. Hujajiunga. Na niliwaambia tukienda hivyo hatuwezi fika.
Tutakaa kama dini. Unaona makanisa kama hii ndio iende na watu walio ndani wameokolewa waende, inaitwa lazima iwe movement. It should not be a program, it should be a movement. Something ambayo kina kamata moto alafu kinaanza kuwaka kikiambukizana na wengine wakiwaka, ikienda hivyo, hiyo ndio itaenda, ndio revival hiyo. Lakini ile planning, alipanga saa ngapi? Wachana masaa. Siku hiyo kimbia hapo mapema, inua mikono, anza kulia, utaona changes. Kama Mungu alinituma hapa, hakuna shida. Hii mwamba lazima itatoa maji. Itatoa maji. Unapiga inakataa. Itatoa maji. Itatoa maji. Safari ya Ibrahimu ilikuwa ngumu, lakini akagundua Lutu ndio shida. Akamwambia Lutu, ukienda kushoto, mimi niende kulia. Kule Mungu ameniita, akukuhitaji. Kuna vitu vya kujitenganisha navyo, kuna watu wa kujitenganisha nao, kuna contact kwa simu zenu za kudelete kabisa na kukatisha, wengine na kublock. Kuna maeneo ambayo unatakana ukatishe, usiende huko, si kwa sababu umekasirikia, kwa sababu kuna safari umeitwa, na hiyo safari inahitaji mwelekeo fulani, haihitaji kubebana na vitu kama hizi. Kuna watu katika maisha yako wanakaa kama Lutu. Kuna contact zinaitwa zinakaa kama Lutu. Kuna tabia zinakaa kama Lutu. Maandiko yanasema as long as Abraham alitembea na Lutu, Bwana hakumtokea tena. Na siku ile ambao walizozana, kila wakati kuzozana, kutoelewana, kuzozana, kutoelewana. Siku ile walikosana, Abraham akamuita akamwambia, wewe ni relative, hakuna haja ya kuzozana. Ukienda kushoto mimi niende kulia, ukienda kulia mimi niende kushoto, tuwe na amani ili safari iwe nyepesi. Chagua. Maandiko yanasema walitengana, akachagua Sodoma na Gomora. Huyo ni Lutu. Abrahamu akachagua jangwa. Maandiko yanasema baada ya kutengana na Lutu, Bwana akamtokea Ibrahimu na akamwambia, sasa inua macho yako. Kuna watu mpaka muache vitu fulani. Rafiki fulani anaweza kuwa anakupendeza sana, lakini inabidi uachane naye kwa ajili ya Mungu aliye tayari kukutokea kwa maono ambayo amekuitia. Kuna mahali Mungu anakupeleka na hangependa uje na huyo rafiki, hangependa ubebane na hiyo tabia, hangependa ubebane na aina ya moyo ulio nao. Inabidi utengane nayo ili uweze kufunguliwa macho, uone kile ambacho amekuitia na ule umbali ambao Mungu anakupeleka. Mwanadamu sema amen. Jiangalie tu, Lutu ni nani? Nilihubiri hii ujumbe mahali pengine, mwanamke mmoja aliye na mume wake akaona mume wangu ndio Lutu. We kama unaona mume wako Lutu, sasa kitambo nilikuwa naambia watu, mume wako hawezi kuwa Lutu. Na hiyo ilikuwa injili ya kidini. Nilikuwa naambia watu, hakuna, usiende kukosana mume wako, mume wako hawezi kuwa Lutu. Lakini nimetambua hata mume anaweza kuwa Lutu. Hata mume, shetani wakati wa kuoa anaweza kushikanisha na Lutu. Ukaoa mtu ambaye hakuelewi kabisa, hakuamini kabisa, hawezi kukuelewa, na kila wakati atakuwa mtu wa kuzuia Mungu kutokea maishani mwako. Na si kwamba Mungu hampendi, lakini hiyo safari si yako na yeye. Unaona? So injili ya dini, mumeo hawezi kuwa Lutu, mkeo hawezi kuwa Lutu. Mbano Tayo anasema inawezekana. Mke wako anaweza kuwa Lutu au mumeo akuwe Lutu. Wote wawili wakisema wamesikia mwito wa kuwa na amani kwa ndoa, na kujenga ndoa na kusababisha maendeleo katika hiyo ndoa, waende mbele. Basi wote Mungu atawahudumia, waunganishwe, wafanyike kitu kimoja wanapoelewana katika hiyo safari. Because hiyo safari bila kupatana hauwezi kwenda. Amos 3 mstari wa 3, watu wawili hawawezi kwenda pamoja kama hawajapatana. Safari itakuwa ngumu. Lazima Lutu apate maono kama Ibrahimu. Amen. Sasa kama itakuwa ni business partnership, angalia Lutu ni nani. Kama itakuwa ni huduma, Lutu ni nani? Kama itakuwa ni mambo ya ndoa, Lutu ni nani? Itakuwa ni maisha yako personal ya kiroho, individual life, who is Lot in your own personal life? Who is Lot? Lutu ni nani? Lakini nasema hivi alasiri ya leo na jioni ya leo, lazima Lutu akuache. Mwangalie mtu mwambie Lutu muache. Ye Lutu akuache. Katika vyovyote vile. Injili itawaka mpaka Lutu aachane na wewe. Tutawakisha moto mpaka Lutu afanye nini? Aachane na wewe. Hata Paul alifika mahali akamwambia, kwa mwito kama huu, safari kama hii, hatuwezi kwenda na John Mark. Barnaba akasema hapana, tumekuwa na John Mark kutoka mwanzo, lazima tuende na yeye. Paul akasema hapana, haiwezekani. Kwa hii safari John Mark hatakikani. Maana nakumbuka vile alivyokuwa, roho yake ni ya uoga, ni mtu ambaye hana ujasiri, na mahali tunaenda inahitaji watu wenye ujasiri. So John Mark hafai. Barnaba akakataa, akasema haiwezekani, tunaenda na John Mark. Maandiko yanasema ubishi, sema ubishi. Maandiko ndio inasema ubishi ukatokea kati ya Paulo na Barnaba, wakaleteana juu, wakatengana. Basi maandiko yanasema Barnaba akachukua Mark aitwaye Yohana akaenda naye, Paulo akachagua Silas, wakarudi kanisani kuombewa. Haleluya. Kutoka hapo huduma ya nani unaisikia sana? Ya Paulo, kwa sababu aliachana nani? Na kutoka hapo huduma ya Barnaba unaiona tena ilififia. Kuna watu ambao wakiingia maishani mwako hata biashara inakufa. Kuna watu wa kuingia maishani mwako maombi inaisha. Kusoma maandiko kunaisha, kutafuta Mungu kunaisha. Kumbuka kuna watu wanaweza kutembelea nyumbani siku hiyo usiende kanisa. Hiyo ni ishara ya kwanza. Mgeni anayekuja Jumapili alafu kwa sababu amekuja msiende kanisa, hiyo ni ishara ya kwamba hii ni mlango mbaya. Maana mtu yoyote anayekutembelea Jumapili anafaa kuambie, lakini leo ni siku ya ibada, nimekuja asubuhi na mapema kutembelea ili twende na wewe mahali unaenda, alafu tukirudi ndio sasa tuwe na wakati wetu. Lakini anayekuja apostle, sikuja ibada nilipata wageni. Hao wageni wametoka jehanamu. Hamwamini? Hey. Amini, hivyo ndivyo ilivyo. Amini, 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 amini Bwana Yesu. Chochote ambacho kinakutenganisha na Biblia na maombi na ibada na sacrifice na kuja kwa nyumba ya Mungu ni Lutu. Na unafaa uangalie. Sasa anaweza kuwa mwanadamu, inaweza kuwa ni tabia, inaweza kuwa ni rafiki, inaweza kuwa, lakini ni Lutu. Sasa ukienda jioni ya leo uangalie ukuta, pigana na Lutu. Lutu utaniacha. Ile saa 10 ukisimama ule usiku kuomba, enda kwa ukuta, pigana na Lutu. Lutu lazima utaniacha. Lutu leo utaniacha. Lutu, achana maisha yangu, niache niende kuabudu Mungu kwa roho na kweli. Lutu lazima kuache. Haleluya. Marafiki wazembe tupa kando. Katika kitabu cha Waebrania inasema kwamba kama vile tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, tuweke kando kila mzigo mzito utuzingao na tukimbie hii safari, mbio hizi kwa wepesi. Kuna mizigo ambayo tunabidi tuweke kando ndio tuweze kuwa wepesi. Mwangalie mtu mwambie, ukiwa na pesa, kwa nini huwa huwezi kutoa sadaka ya maana? Jiulize.
Na saa hii tukiimba wimbo mtaimba yote kwako e Mwokozi natoa sasa, yote kwa ye natoa yote kwa yote e Mwokozi natoa. Huyu mzee aliniambia wakati mnatafuta mtu wa kupika chakula hapo, huyu akaniambia mimi ni mpishi, lakini kama mnachukua watu kupikia wahuduma, mimi nilikuwa nataka munihesabu na nyinyi munilipie hapo. Lakini kwa sababu ya message umefundisha kwamba mtu akiwa na skill aitumie kutumikia Mungu, mimi nataka nitafanya kazi ya upishi lakini sitalipwa. Nataka iwe service. Huyu mzee akaniambia hivyo, akasema atalipwa. Na kwa sababu umesema utalipwa, naye Mungu atakulipa. Naye Mungu atakulipa. Kuna huyu kijana anatoka Kisii, huyu hapa anaitwa Belia, ameketia keyboard. Nilimwambia kuja ucheze keyboard, akasema nitakuja, na hakuniambia nataka pesa fulani. Mpaka saa hii hajaniitisha pesa na hapangi kuniitisha, ameketi tu hapo. Kuna vitu vingi ambao mnapika na akuli, lakini anapambana tu hapo. Kuna vitu vingi hakulangi na tunapika hiyo. Sasa anakaa. Niliambia John nibebee huyu ndugu, akona kitu ambacho nahitaji, bebe huyu. Huyu kijana hapa Kenya yote, wale watu wamenichezea keyboard, huyu ndio mimi naonanga tu, huyu ndio naonanga tu huyu. Asijui kwa nini hajawahi andikwa mahali akakaa vizuri. Ama unapenda tu kufanyanga mambo yako. Oh, yeah. Ukiandikwa nikikuita sitakupata. Utakuwa uko kazini. Huyu ananichezeanga keyboard na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na service yake Mungu atamlipa. Service ya huyu. Unakuta mtu anakuambia anakukasa na pesa, nataka pesa fulani, pesa fulani. Ukimwambia guza keyboard mbano, mnasumbuka hata kuimba. Na mimi nimechoka na mambo hii. Unaona hii vyombo peke yake hii watu wa kucheza hapa. Hii kitu nimepoteza maelfu ya pesa. Beba wa Kongo kutoka sijui Kongo wajui hata hawana barua yoyote. Kuvuka hata mpaka wa Kongo kuingia Uganda hawana. Mimi ndio nishughulike, niwavukishe wakifika Kampala sijui wako wangapi, alafu wanapenda kubebana wengi. Waketi kwa meza, ukiwaambia itisha chakula wataitisha kubwa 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 kubwa. Ndugu yangu usijali, ni wenzako lakini. Beba hawa, leta mpaka hapa, lipia mpaka inabidi migration inapiga si Mombasa. Huyo ni Tayo. Kuna wageni wanatoka Kongo wanataka kuongelesha, wanataka kuja kwako. Hao watu kweli ni wazuri. Inabidi hawana barua, hawana nini, inabidi wengine tufiche, wapite kando kando huko kwa basi. Tunalipa pesa ambazo nikilipa hivyo nikisema weke kwa gari mzuri, fika hapa Busia, weka kwa gari mzuri waje Mombasa. Wakifika Mombasa wapatie gitaa. Gitaa akianza kugusa hivi unaanza kulia. Sasa huyu ndio nilikuwa nagharamikia. Unajua mimi nikisikia Mkongo, mimi huwa najua mambo ya music hiyo iko sawa. Mambo ya vyombo na kuimba, nikisikia Mkongo, hiyo ni kitu ambayo siwezi waza kwamba hawajui. Sasa mimi nashangaa anakuja akuja hapo namna hiyo. Papa tulikuwa tunaomba, alafu wanavaa ovyo ovyo sana sana. Kuja kwa ibada wengine wamevaa.
Sijui kitu ingine unashangaa, lakini sasa sisi huwa hatuna shida na hiyo kwa sababu tunajua hawa ni Wakongo. Sisi tumezoea wako. Najua ukiona wamevaa hivi, hii ndio traditional yao. Kwa hivyo hatuwezi kuwa huku, wako sawa. Hiyo ni line yao. Tuliwaita tukijua hawa ni Wakongo. Sasa unaanza ni mwingine alikuwa anakuja kucheza vyombo kama tunamaliza. Anakuja dakika 2 ndio namalizia, ndio anakuja kuchukua gitaa. Imeketi hapo kutoka nini? Ukimuuliza ametoka kulala. Ametoka kulala. Kale keupe kale. Toka Kongowea sijui wapi. Alafu anatembea. Kitumana wakuje wakule lunch hao wako. Walienda sijui wapi wapi wapi. Pesa nyingi nimepoteza hapo. Nimeweka wengine sijui atika nini, watu wengi sana. Lakini hao waimbaji wote wa huduma wa kucheza vyombo, ule mtu amenipendeza ni huyu. Na huyu kijana huyu ndiye aliniletea huyu hapa. Unaona huyu? Pigia Yesu makofi kwa ajili ya huyu. Huyu aliniletea na pia yeye moyo wangu unampenda huyu jamaa. Na mimi naomba kutokea hapa Bumala vijana ambao wako kama hawa. Hawa. Kwani hii Bumala haiwezi kuwa na vijana aina hii? Unajua mliniambia, oh, hapo kwako lazima uvae nguo ndefu, lazima ufanye nini? Maombi sijui masaa 5. Sijui nini, ndio huwa vijana wanaogopa kuja. Lakini sisi hawa vijana wananipendeza. Huyu ametoka Mombasa, hata anasema tu, Doctor, mimi nasikia kuna crusade, mimi nalipa tu, mimi utaniona huko. Anakuja huyu. Hata tukija kuweka hapa hii madhabahu, huyu alikuwa. Na ni kijana wangu tangu aingie kanisani mwangu hajawahi toka nikiwa na ibada ati nimemkosa. Huyo kuwe kuna vyombo hakuna vyombo, yeye anakujanga. Huyo sasa anaitwa Jared. Hawa ndio watu wana moyo wa huduma. Akibeba huyu hataki kuona vyombo vimeketi. Atapanga viti, atabeba vitu, atashughulika. Na atasema, oh, mimi nilikuja kuimba kwa sababu ni mwimbaji huyu. Atasema mimi nimekuja kuimba, mbona unaniambia nibebe viti? Hii vijana ambao wanakuja hapa wananifanyia michezo kama hiyo, nitawazika kabla wakati wao. Ya, ukikula pesa yangu alafu unafanya hiyo michezo hapa, mimi ni tayo. Usifikirie government huwa inanifuata kunihoji bure. Huwa wananiita wananihoji kwa sababu wanaangalianga, wanaona na huyu mtu anaongeaje, hebu kuja tena. Shahidi anakuja hapa ananiambia, mtu wa Mungu wewe. Hii mambo. Shahidi mwingine alikuja kwa ofisi na hiyo nia, akishafika akasema, sasa hata ile kitu nilikuwa nimefikiria kufanya nimeachana nayo, we niombee niende. Hii Mungu awabariki. Mungu awabariki. Hata mimi nitawabariki. Mungu awabariki na hata mimi nitawabariki. All the way from Mombasa unakuja hapa. Umeshaoa ama bado? Wale nani anataka mume mzuri wa kujituma? Kuna mume hapa? Hujapata hapa Bumala hata mmoja. Huyu. Unasema John. John ni Longsa. John Longsa. Unajua John ni general. John hana haja na mambo ya mke, ni shida kwake. Ni shida kwako mtu wa Mungu, acha nayo. Sisi ambao tuna wake tunalia. Lakini tukilia saa zingine tunajua, tunasema hapana, Mungu nashukuru kwa sababu nilioa. Sababu mimi, unaona mimi hii nikija hapa Bumala, mnaonanga nikiwa hapa na huyu hayuko, huwa mara nyingi nakaa njaa. Kusema kweli, na pesa iko kwa mfuko na chakula iko kwa nyumba. Hata huyu akinunua samaki ama food pale ya kuharibika, Alikimbizia ati naenda kupika. Utajipata iliosea hapo. Na sio kwamba nimetoka. Niko tu hapo kwa meza kuandika mambo yangu, nachoka, naomba, nalala. Naachana nayo. Nakuta siku nyingi sijakula. Hata nilipata tatizo kwa sababu ya kukaa njaa muda mrefu na sijafunga. Kama umefunga ni kesi nyingine. Sasa huyu kila wakati ni msaada. Ni msaada. Huyu ni msaada. Nikisema hivi unaitika, unamesimama hapo unasema amen. Huyu ni msaada. Amen. Kwa ndoa ni msaada. Sasa mimi John, mimi nashukuru mimi nilioa. Wewe Mungu akujalie pia upate ule ambaye anaweza kusikia. Si ni kweli? Jamani, Mungu awabariki na waondolee wale vikwazo. Naona watu hawa, nyinyi mkiondoka mkienda, mniombee nipate vijana wanaweza. Nataka kutengeneza timu ya evangelism. Evangelism team. Hiyo team itakuwa kazi yake ni kufanya kazi tu ya Mungu, kuzunguka. Tunapiga hapa, tunapiga Nairobi, tunapiga wapi, hivyo hivyo kazi yake ni hiyo. Kazi ni hakuna, si ya kanisa, ni timu ya evangelism ambayo kama ijaenda inaingia kanisani na abudu. Iko hapo, lakini kazi yake ni kuzunguka. Wangapi wameona Facebook yangu ya 2017? Niko na lori hapo, nilichora maono kitambo. Hujaiona lori kubwa iko na maono Tanzania, Uganda, wapi? Imeandikwa Global Solution. Imeandikwa na uko na picha yangu. Hujaona? Hiyo lori hiyo. Hiyo ndio maono yangu hiyo. Inaenda kila mahali. Lakini nitafanya kazi na watu aina hii. Wale watu wanipigia, hata huyu ameketi hapa, huyu hata pia hakunipigia bei. Huyu hakunipigia bei, huyu. Hata huyu. Hawajanipigia hata bei. Naona wale wenye wamenipigia bei ni yule mwingine. Sijui amehepa ama ameenda wapi. Ya hiyo ni kuhepa, amehepa. Huyo anaitwa Shadrach, si ndio? Huyo ndio shida kabisa mambo ya bei. Na ukimpatia keyboard hakuna kitu ya maana inatoka. Nasumbuka kweli. Tangu akuja hapa sijawahi imba wimbo nikafurahia. Huwa na achara tu naenda. Sitaki maneno kwa sababu unalipa pesa na uoni kitu unalipia. Mpaka mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11 ameshindwa kutengeneza timu ya kucheza vyombo hapa na vyombo vyote viko. Imebidi crusade ikifika niite watu kutoka Nairobi ndio waje kucheza vyombo. Alafu baadaye tena bado anataka pesa umulipe, na wale watu nimewalipa. Sio ni kunichezea, lakini vijana wamejaa hapa. Hapa kanisani vijana wamejaa wengi, wanakuja hapa kila siku. Kwanza tulipanga hapa pesa nani? Wewe John, wewe ulikuwa una train nini? Huyu alikuwa na train drum set. Mwingine hapa alikuwa na train keyboard. Huyu, wewe ni wa keyboard. Sasa hii unajua? Wewe nani toka? Huyu akae. Haya, unaona? Ajui na amekaa na Shadrach hapa miaka hiyo, muda hiyo wote. Lakini ajui, which means Shadrach ameshindwa kuproduce huyu acheze wapi? So kazi yake haina matu. Sasa mimi nimeikataa. Haina faida. Siwezi wekwa kwa mfuko kuharibu pesa yangu. Hii pesa inatoka mbali. Hiyo kazi hainisaidii. Hata nyinyi watu wa kanisa muangalie, mnihurumie. Mtu ananikasa hivyo na hakuna kazi ya maana. Pastor, angalia hiyo kitu. Production hakuna. Na kichwa ni ngumu. Saa hii sasa ameenda kwa Mama Jacob. Yeye ndio pastor wake. Si alipokuja hapa alimpata hapa. How comes ameenda huko? Ameacha ibada na kazi nilimuitia. Nani? Akija hapa asiguze hii vitu tena. Wewe nani anasimamia hii? Ni wewe. Nimecancel, asiguze hii vitu tena. Asiguze hapa. Na sitaki kuona ameenda na waya yangu, uangalie kila kitu. Mimi namuona kama ni kitu ambao ni kisirani.
Asiende na waya wangu, akienda hata na moja ataoza mguu wa kushoto. Akienda na waya mbili ataoza miguu yote. Nitafanya hizo huduma, watu wenu hao huko Burundi na Rwanda wananipigia. Tunakufuata baba, tunakufuata baba. Na hii ndio wanafanya kufanya kweli. Sio wewe unatoka huko. Na hii ni mzuri wewe kweli? Wewe ni mzee, unaona ni vizuri hiyo? Hii si mzuri wazee. Asigusa hapa. Hata hapa ndani asilale, abebe vitu aende alale kwa Mama Jacob. Akija mwambie nimesema hivyo. Maana hapa si bure. Mbona niangalia hivyo? Hatunamhurumia. Apostle ungeshuka chini, unajua huyu ni vijana. Si hata mimi nilikuwa kijana. Si kijana yule, ni mzee mkomavu. Ndio maana huwa anabishana mimi. Si kijana yule. Ubishane kama ni haki. Kama si haki unabishana kweli? Hiyo nimemaliza hiyo maneno. Sasa kwangu, Bwana asifiwe. Kwangu sasa huyo ndio Lutu. Ehe. Nashukuru Mungu hata nilihubiri hiyo message hapa. Sasa huyo ndio Lutu. Na usikatishe hii kitu kwa internet, wacha iende. Sasa kwangu huyo ndio Lutu. Lutu amefanya mwaka almost mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 11. Hakuna kitu tumeivisha. Bado tunang'ang'ana. Maana hata hawa wawili wako na mali wanaenda, huyu alikuja mission, huyu pia nimemuita hiyo. Sasa akienda nini? Hata huyu nilimuona kwa maono akipotelea kwa giza. Wewe unapanga kwenda pia? Nilikuona ukipotelea kwa giza. Si unaona nimekunyang'anya kamera ndogo? Unaonanga kamera ndogo? Na si wewe ndio unakuanga nayo? Nimekunyang'anya kwa sababu nilikuona kwa maono. Imagine mawazo ya watu huwa inafunuliwa kwangu na watu hawaamini. Sasa kama upangi kwenda, pengine kuna mtu alikuwa anakuambia mwende. Na waambie wewe ukitaka kuwa salama wewe, mimi nimeona wewe huna maneno. Wewe ambia tu kanisa kwamba mimi wapendwa nashukuru hata nilipotembea hapa Shadindi alinileta, na sai kwa sababu amekuwa dismissed, mimi naona sina nafasi tena ya kukaa, itabidi niende. Hivyo uachane na watu hapa, furaha na furaha na amani. Tena wewe ukitaka kwenda, shukuru kanisa, bariki, kuwa nao watu wakusalimie hivi, na kuambia hata ukienda, hata kama ulikosewa huku bado utaenda sawa. Lakini niliona wewe kwa maono. Unaweza niambia ni kwa nini? Ni huyu. Oh, ni Mike. Ambia kwa nini niliona maono?
Haleluya. Ya, kwa upande wangu mi naweza kasema sina mpango wa kwenda. Number one, mi kwanza nafurahia kukutana na wewe sababu kuna mengi yalibadilika katika maisha yangu. Na kama
Wewe, yaani kuna mambo yanabadilika na mtajabasanga tu hapa, hamsemi hapa watu. Utukufu urudi kwa Yesu.
Amina.
Kuna mambo yamebadilika.
Ni kwangu naweza nikasema like ni yeye aliniunganisha sawa. So wakati kuna mambo ambayo hayaendi sawa kwa mwenye alinileta, kuna vile roho, kuna vile misukosuko tu, but mi sina mpango wowote wa kwenda.
Na huyu tena ndiye alikuwa anamuita, anamwambia ulinileta hapa lakini Shadi hapa ufanye vizuri. Si wewe ulimshauri ukamwambia ufanye vizuri. Na nani mpaka hata ukiwa Mombasa unampigia simu, wanakaa vikao, ijafika kwangu na nikamwambia nisimpelekee pastor. Wakasema pastor hayuko. Huyu John akakalisha kikao huyu. Wamekosana hapo. Na wote wakatokea na neno moja, mtu wa Mungu Shadi, hawendi vizuri. Hii sio sawa. Na ule mwenye aliniunganisha na akasema ni mtu mzuri, ametoka nini, hata tangu azaliwa alizaliwa kwa madhabahu, na amelelewa kwa madhabahu, na anaishi kwa madhabahu, na ameoa akiwa madhabahuni, na mpaka saa hii anakaa madhabahuni. Na nguo yake ni white. Ni huyu jamaa huyu.
Oh, Damuru. Na akaniambia mambo mazuri sana kuhusu yeye. Alafu baadaye yeye tena ndiye amekuja kumuita amwambia, sasa hii bwana unafanya nini bwana? Yeye pia hajaona ni vizuri. Huyo naye afichangi jambo, huyo hawezi nyamaza. Huyu. Na tena nitawaambia wazi, huyu kijana nampenda. Huyu anatoka Rwanda huyu. Huyu anaitwa nani huyu? Damur. Huyu Damur naye ako hivyo. Yeye naye hafichi kitu. Yeye si kama John. Unaona huyu John? John atakwambia niliona nikiwaambia watakasirika. Nikabidi nifanye mwenye. Lakini yule atawaambia bwana tufanye. Tufanye, wakikataa na hawezi, hata yeye anaacha. Kesho mkija anasema niliwaambia walikataa. Sasa huyo. Sasa kazi ya Bwana jamani. Nyi vijana mjui kile kiko mbele. Mnaona kanisa ikiwa hivi, hii ni kubwa sana. Unaona hii kanisa kwa muda ambao pastor, hii muda tumekaa hapa na hii kanisa si ni kubwa. Hii kanisa ni kubwa kwa muda tumekaa hapa. Na mimi Mungu amenipa neema, nimewabeba. Unajua kwa hii kanisa, unajua hao watu na walipanga ndio wafanye nini? Ndio hii kanisa iendelee. Ndio wakuwe pale. Ndio na appreciate kitu kidogo kidogo, hata kama haitoshi. Lakini hata pesa za zingine na yanga hizi pesa ni nyingi. Kwa sababu wengine na walipa 700 kwa siku. Kwa siku 700. Na ameketi tu hapa, analala hapa, anajipindua, anajipindua. Anasema yeye ni watchman. Mungu awabariki. Waimbaji wako wapi? Wale niliongea nao jana. Walikuwa watano. 1 2 3 4. Leo wamekuwa wanne tena. Wamekuwa wanne. Sasa nyinyi pia na mjipigie makofi, mlifanya kazi mzuri. Hawa pia walijitolea sana. Na jamani, ketini nisimamishe huyu mama. Wewe simama mama. Huyu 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 wa mwisho huyu. Huyu mama mpigieni makofi. Biblia inasema anayestahili heshima aheshimiwe, na anayestahili utukufu ape. Sasa huyu ni mmoja wa wale wanastahili heshima kwa hii kanisa. Huyu kwa sababu ni mmoja ambaye amenishika mkono pakubwa katika sacrificial kuhakikisha kwamba hiyo crusade inafanyika. Huyu. Yaani nyinyi nyote mmenishika mkono kwa njia moja na nyingine, lakini huyu amenishika mikono miwili sana na akajaribu kuinua juu. Unaona? Kwa hivyo makofi yake ni mengi kuliko ya wale wengine. Na ukisema mbona amepigiwa makofi mengi na mimi nimepigiwa kidogo, basi hata wewe inuka juu sana ili upigiwe mengi. Tunampa Mungu utukufu kwa ajili yako. Kila ambacho unatamani kitokee kwako. Maisha yako yamalizike na heshima na baraka. Watoto wako wao wa faida kubwa maishani mwako. Lutu aondolewe maishani mwako. In the mighty name of Jesus, tusimame. Sema, Bwana Yesu, ewe Lutu, lazima utengane na mimi kwa maisha yangu, utengane na mimi kwa kazi yangu, chagua mahali pa kwenda. Kwa huduma yangu, pitia kushoto, mimi nikienda kulia. Kuanzia leo, Lutu, niangalie vizuri, sikuhitaji kwa safari ninayoenda. Kwa jina la Yesu ninaomba unipe neema na nguvu asubuhi na mapema, nirauke hapa, nikushukuru, nikuabudu, nikuimbie. Ee Mungu, unisaidie. Nabariki mioyo iliyosimama mbele yangu alasiri ya leo. Nabariki kila nafsi ambayo imesikia sauti yangu alasiri ya leo.
Kila mama, kila kijana, mzee, wa kike, wa kiume, pokea baraka za Mungu. Bwana Yesu akuwezeshe yale ambayo umetaka akuwezeshe, akubebee mizigo ambayo imekuwa mizito kwako, akuondolee lutu maishani. Ninatuma msaada unaotoka kwa Mungu. Mungu aingilie kati na akusaidie. Mahali ambapo umetegwa, Mungu aingilie kati, ategue hiyo mitego katika jina la Yesu. Nabariki nyumba yako, nabariki maisha yako, nabariki mwili wako. Pokea afya nzuri. Walio wagonjwa, magonjwa toka katika jina la Yesu. Maumivu kauka katika jina la Yesu. Maradhi yote toka katika jina la Yesu. Maroho ya mfukara toka, maroho ya maskini toka, na haribu mikakati ya Lutu katika maisha ya watu wa Mungu. Baba, onekania wa vijana, onekania wazee, onekania watoto wadogo na wamama hawa. Sifa na utukufu zikurudie. Iwapo kuna mtu ana sadaka aweze kuweka kwa madhabahu. Na waomba kama kuna mtu ana sadaka alete madhabahuni. Kwa jina la Yesu Kristo, lete sadaka yako madhabahuni, alafu niwapatie neno la neema unapoenda. Watoto wa kudance pia nawarudishia shukurani. Manake wiki hii yote mmejitolea na wiki ya crusade. Mungu ndiye atawalipa. Walio na sadaka leteni kwa madhabahu. Sijasema kwa bahasha, kwa madhabahu hapo. Lete kwa madhabahu. Watoto wa Sunday school wamenipendeza. Mungu akubariki baba. Ubarikiwe na upewe heshima yako. The Lord will remember you. It shall be well with you. Heaven will back up your point. God will reward you. Protection will be your portion. Heaven will protect you. Grace will follow you. Mercy is upon your life. May you multiply in the name of Jesus. Mungu akuongezee zaidi, akupatie neema zaidi. Mafuta yaongezeke juu yako. Milango ya pesa ifunguliwe juu yako. Katika jina la Yesu nimewabariki. Nabariki sadaka zenu na matoleo lenu, fungu za kumi, neema itoshe juu yenu. Nabariki wote wanaotoa katika viwango mbalimbali na katika njia mbalimbali.